Duniani ambayo tunafanya leo hapa Tsavo. Hiyo sehemu ambayo tumeweka ua ama fence ni kubwa mara mbili kuliko Masai Mara na ni kubwa mara tatu kuliko Meru National Park, kumaanisha ya kwamba tumetenga sehemu kubwa sana kwa ajili ya hawa wanyama ambao wako hatarini. Na sababu hiyo sasa wale watalii watakuwa wanakuja hapa, watakuwa wanalipa top dollar. Hapa hakutakuwa tena na mchezo. Wale watalii watakuja hapa, wazungu, nani, kila mtu. Sasa watalipa pesa zaidi, ndio tupate pesa ya kugawana na wananchi, si ndio? Mtu ya kuzurura tu hapa, kuzurura bure, hakuna nafasi, kwa sababu tunataka pesa ya kugawana na wananchi, ama namna gani, si ndio? So jambo letu la kwanza ni kuhakikisha kwamba hapa tayari nimepatiwa taarifa na KWS kwamba kutakuwa na hoteli 5 mpya ambazo zitajengwa mahali hapa. Hizo hoteli 5 mpya itakuwa ni ile hoteli ya high end. Mtu akikuja hapa analipa dola 500 ama dola 1000 kwa siku moja. Mnaelewa hiyo? Hiyo ndio inalipwa. Hata kule Masai Mara hiyo ndio bei ya kulipwa. Nyinyi mnanielewa? Kwani unafikiri kuja kuona wanyama live ni kazi kidogo? Na mmeona ile nimesoma hapa maneno mingi, tumeweka sijui nini, askari 300, tumeweka redio ya kufanya nini, ndege sijui nini. Hiyo kazi yote mnafikiri ama namna gani? Ati alafu mtu tu akuja alale hapa na aondoke hivi hivi. Hiyo haiwezekani. Tunaelewana jameni? So tumekubaliana na watu wa KWS. Hapa hakutakuwa na hoteli ya kulipa 2000 sijui 3000. Hakuna hoteli kama hiyo hapa. Hiyo hoteli tutaweka kule Voi. Wewe kae Voi huko. Hapa namna gani bwana? Voi huko waende walale huko. Lakini hapa kulala hapa kwa mbuga mahali iko rhinoceros, tumeweka ua, iko maneno mzuri, unalipa vizuri. Ndio tuongeze mapato, ndio tuweze hiyo mapato iweze kufikia wananchi. Jambo la pili ambalo tutafanya vile vile ni kutengeneza mambo ya carbon credit. Mimi nataka chairman, sasa mpange na bodi yako. Tuko na Tsavo hapa, tuko na Tsavo East, tuko na Tsavo West, tuko mpaka na kule Galana Kulalu, itengenezwe iwe ni zone moja, tuweze kuuza carbon credit kutoka hapa, ndio pesa ipatikane nyingi, ndio pesa hiyo iweze kufikia wananchi wa Taita Taveta County na Kajiado. Kwa sababu tusipofanya hivyo, wananchi watazidi na kutuuliza mbuga ya wanyama ya pori inatufaidi kwa njia gani? Ni mnanielewa? Yes. So KWS, Madam CS, mupangane hivyo vile nimewaelekeza, ndio tuweze kutumia rasilimali hii kwa manufaa ya taifa letu la Kenya, kuwaleta watalii zaidi, na vile vile kwa manufaa ya wananchi wa ama jamii zote ambazo zinaishi karibu na mbuga hizi za wanyama wa pori. Nakubaliana na viongozi wa hapa, wamesema ya kwamba ni vizuri tuwe na mambo ya kuhakikisha kwamba kuna maji ya kutosha ndio tuweze kupunguza ile human wildlife conflict. Na ndio.